You're bombing like a bomb with Giant Man.
Justin Bieber kwenye uwekezaji wa kimtandao yani NFT, Non-Fungible Token, amekutwa na kitu kizito, na ni baada ya thamani ya token alizonunua mwaka 2022 kwa kiasi cha dola milioni 1.3 kushuka thamani hadi kufikia thamani ya dola 54,000 tu. NFT ni aina ya mali za kidijitali ambazo hununuliwa na kuuzwa kwenye soko la blockchain. Hii ni kama hati ya umiliki ambayo huhusika katika masuala ya sanaa, video, michezo na hata matukio, mali na mambo mengine. Justin Bieber alinunua token zake katika kampuni ya Bored Ape Yacht Club yani BAYC yenye mfumo wa sokwe mwezi Januari mwaka 2022 kwa kiasi cha dola milioni 1.3 sawa na bilioni 3.1 kwa wakati huo, ambazo zilikuwa na umaarufu mkubwa sana, huku mastaa wengine kama Paris Hamilton na Jimmy Fallon wakiwa miongoni mwa wawekezaji katika mfumo huo mpya. Na kwa upande wa msanii Justin Bieber, tangu wakati ule imeripotiwa thamani ya token zake za NFT zimepungua thamani hadi kufikia dola 54,000 sawa na asilimia 4 tu ya kile alichokinunulia mwanzo, ambapo aliwekeza mamilioni ya dolari kwa kununua Ethereum 500, tena kwa kuvuka thamani ya mauzo husika ya Ethereum hizo katika soko kwa asilimia 300. Page 6 wameripoti kuwa NFT ya Justin Bieber haikuwa ikionekana sana na haikuwa na sifa maalum ambazo zingeweza kuifanya kuongeza thamani yake katika soko, na kubwa jingine ni kushuka kwa bei za NFT mwishoni mwa mwaka 2022. Hii ilipelekea kuathiri pakubwa sana token za wanunuzi wote na kufanya zishuke kwa viwango vya chini. NFT ni kadi ya biashara za digit ambazo zinapatikana katika mfumo wa blockchain na hazibadiliki wala kuharibika, huku watu hununua na kuuza NFT kwa matumaini ya kuongezeka kwa thamani yake, licha kuwa kumekuwepo na sintofahamu juu ya thamani husika na utulivu wa soko katika uzingatiaji wa uchumi pamoja na riba. Hii hapa ni SnS Management.